Amen. Unaweza shangilia vizuri kuliko hivyo. Amen. Nimeokoka asubuhi ya leo. Bwana amekuwa Mwokozi katika maisha yangu. Namshukuru kwa sababu ya neema ya uzima na tumaini la uzima katika maisha yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Ninafurahi kwa sababu ya kuitanishwa naye na ninashukuru kwa sababu ya upendo huo. Jina lake. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 21 hadi 23. Nina neno fupi ambalo Mungu ametia ndani ya moyo wangu na naamini ya kwamba itabariki moyo wako katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria? Hamuisikii sheria? Kwa Biblia yangu imewekwa question mark ya kwamba hamuisikii sheria. 22. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka kuongea juu ya hatari ya kutongoja ahadi ya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Kichwa cha ujumbe yangu ni ya kwamba hatari ambayo inaweza kuwa kwa sababu ya kutokuwa mvumilivu kabisa mpaka ungojee ahadi ambazo Bwana amekuahidi katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Paulo anapoongea hapa juu ya sheria, anatupa mfano ya mtu ambaye anakataa kuongozwa na mapenzi ya Mungu kwa wakati mwingine, na argument yake anaibase na mtu ambaye tunamtambua ya kwamba alikuwa rafiki ya Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimwita rafiki yake, maana anaongelea juu ya Ibrahimu. Anaongelea juu ya Ibrahimu. Na ili tupate argument hiyo vizuri, tuende katika kitabu cha Genesis. Turudi kwa Genesis ndio tuelewe hapa Paulo anaongelea nini. Anaongea juu ya mwana ambaye alizaliwa na muungwana na mwana ambaye alizaliwa kwa njia ya mwili ambao tukasema ni Hagai na nani? Na Sara. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani kulikuwa na mtoto wa ahadi. Kuna ahadi ilikuwa imetolewa. Alafu pia in between ya ahadi ambayo Mungu ameahidi kukatokea mambo ambayo yalifanya mtoto wa mwili azaliwe. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema hivi katika Mwanzo 16 kuanzia hapo moja. Biblia inasema basi Sarai mkewe Ibrahimu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Ibrahimu akatoa Hajiri Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Naye Ibrahimu akamwambia Sarai, tazama mjakazi yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako mwenyewe. Nataka turuke tuone mpaka mahali alizaliwa. Ni mstari wa 17. Biblia inasema ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sarai mwenyewe umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Nilitaka kuonesha mahali mtoto ambao alizaliwa anaitwa Ishmaeli. Jina la Bwana litukuzwe. Turudi kwa ile text yangu Galatians Chapter 4 verse 21 to 23. Biblia inatuambia ya kwamba lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Na ukumbuke ujumbe yangu ni ya kwamba hatari ya kutongojea ahadi za Mungu katika maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Paulo anatuambia ya kwamba Ibrahimu alipoahidiwa ama alipopewa ahadi na Mungu, ili between ya ahadi ambayo alikuwa amengojea, ambayo ni mtoto wa ahadi, Sarai akampea idea ambayo naamini wanaume wote wenye tuko hapa ni ngumu sana kuresist hiyo idea. Jina la Bwana litukuzwe. Mkewe akamwambia kwamba kwa sababu mimi Mungu amefunga tumbo langu, naomba umuingilie mjakazi wangu na ili ujipatie uzao kupitia kwake. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Sisikie amen. Jina la Bwana lisifiwe. Hii ni ofa ambayo ni wanaume wachache sana wanaweza kataa hii ofa. To be sincere. Eh? To be sincere, ni wanaume wachache sana wanaweza kataa hii ofa. Mke wako akwambie chukua mwingine hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Na Ibrahimu akashawishika na akamchukua. Lakini Bwana aliliita lile litendo ya kwamba kilichozaliwa kilizaliwa kwa mapenzi ya mwili. Jina la Bwana litukuzwe. Maana mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu ilikuwa apate mtoto kwa njia kwa ahadi ambayo alimwahidi yeye na Sarai. Jina la Bwana lisifiwe. Na hapo katikati alipongoja sana, akaona ya kwamba ahadi haitimiliki, akaamua kutafuta alternative nyingine. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inatuambia kwamba yule mtoto ambaye alizaliwa, Biblia inasema ya kwamba alizaliwa kwa mwili. Biblia inasema ya kwamba lakini yule wa mjakazi, wa ule wa mjakazi anaitwa ni yule wa ni anaitwa alizaliwa kwa mwili. Maana haikutokana na makusudi ya Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Yaani kilichozaliwa hakikuwa kimeahidiwa. Ni kweli alipata mtoto, ni sawa. Ibrahimu angesema nimepata mtoto, si ndio? At the end of the day mtoto alifanya nini? Alikuwa anahitaji. Lakini kwa njia ambayo alipata huyo mtoto, si njia ambayo Mungu alikuwa amepanga. Si kwa njia ambayo Mungu alikuwa amepanga ya kwamba anaenda kumbariki, anaenda kumpea mtoto. Huyu hakuwa amenenewa ahadi. Ahadi haikuwa tu kwa Ibrahimu peke yake. Jina la Bwana lisifiwe. Ahadi ilikuwa imeunganishwa kupitia kwake na mkewe na wachakati na mtoto watakayemzaa kupitia wao wenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Maana kama ingekuwa ni ahadi tu ati ilikuwa kwa Ibrahimu peke yake, Ibrahimu wakati alizaa Ishmaeli, Bwana angesema sawa, kwa sababu cha muhimu si ni damu yake, si ni nguvu zake. Maana ukweli ni kwamba kwanza ni mzaliwa wake wa kwanza, na Biblia inatuambia kwamba nguvu, yani ni nguvu zake, si ndio? Mungu angesema okay, it's okay, ni sawa. Sasa huyo mtoto afanye nini? Na aishi na aendelee. Lakini Bwana Mungu hakuwa amekusudia hivyo. Makosa yalitokea, lakini Mungu hakuwa amekusudia hivyo. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Hatari ya kutongojea ama ya kutongojea ahadi za Mungu zitimilike katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Usisahau ya kwamba Ibrahimu ni rafiki ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Usisahau ya kwamba huyu mtu ameahidiwa ahadi. Ameahidiwa ahadi ya kwamba uzao wake utakuwa mwingi. In fact, hapo nyuma ukirudi hapo nyuma 15, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuita, akamuonyesha mbingu wakati wa usiku, akamuonyesha nyota za mbinguni, akamwambia kwamba uzao wako utakuwa kama hizo nyota. And I believe ilikuwa ni ile msimu nyota zinaonekananga. Si unajua si kila wakati nyota zinaonekana. Kama saa hii zinaonekana. Saa hii unaona nyota kweli? I believe ilikuwa ni wakati nyota zinaonekana. Na akamwambia kwamba kama mchanga wa bahari, kama mchanga wa bahari, uzao wako utakuwa mwingi kiasi hicho. Jina la Bwana lisifiwe. Na akampea promise nyingi. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna mtu mwingine ambaye alitaka kumtolea Mungu dhabihu.
Neno hili linanikujia, sijui ni Sauli ama ni nani, sikumbuki. Na Samueli alikuwa amemwambia kwamba asitoe dhabihu, angoje mpaka atakapofika. Na alipokawia yeye alihesitate na akatoa dhabihu. Na wakati Samueli alipokuja akamwambia, umefanya upumbavu, kwa sababu sivyo Bwana alivyokuwa anataka. Jina la Bwana lisifiwe. Na hapo ndipo downfall ya mfalme Sauli ilianzia, kwa kuharakisha na kutongojea makusudi na mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka tuangalie ahadi za Mungu zilikuwa gani kwa Ibrahimu. Ahadi za Mungu kwa Ibrahimu zilikuwa ngapi? Zilikuwa gani? Alikuwa amemwahidi jambo la kwanza, I'm going to bring you to a new land. Ahadi ya kwanza ni ya kwamba alikuwa amempromise ya kwamba atampeleka nchi mpya, to a new land. Maana akimtoa kwa baba yake Tera, alimleta katika kwa nchi ambayo ni ya wageni. Alikuwa amemwahidi ya kwamba atampa miliki mpya katika maisha yake. Jina la Bwana lisifiwe. Hii ndizo ahadi ambazo alikuwa amempa Mungu, alikuwa amempa Ibrahimu. Ahadi ya pili ni ya kwamba I am going to give you a new name. Hapo mahali nimesoma Biblia inamuita Abrahamu, haimuiti Ibrahimu ama Abraham ama Ibrahim vile unavyoweza tamka. Hapa hajaitwa Ibrahimu, alikuwa ameahidiwa jina mpya ambao ni jina ambalo ni Ibrahimu. Alikuwa ameahidiwa jina mpya. Na jambo la tatu, na ahadi ya tatu ambayo alikuwa ameahidiwa ya kwamba ataenda kufanywa kuwa mkuu kati ya mataifa na kuongezeka, uzao wake utaongezeka kama mchanga wa bahari, utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari ama kama nyota za mbingu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Hiyo ukisoma Genesis 15:16, Genesis 15, hiyo Mwanzo hapo penye tulikuwa, unaweza rudi nyuma kidogo. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyake. Jambo lingine ni ya kwamba alikuwa na ahadi ya kwamba atapewa uzao. Alikuwa na ahadi, alikuwa ameahidiwa ya kwamba atapewa uzao. Akamleta nje akasema, tazama mbingu, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Biblia inasema ya kwamba akamwamini naye akahesabiwa jambo hili kuwa ana haki. Jina la Bwana litukuzwe. Naongelea hatari ambayo mtu wa Mungu ambaye baada ya kupewa ahadi ya Mungu alichoose kuamini. Jina la Bwana lisifiwe. Na hii ndio inakuanga hata katika maisha yetu. Wakati Bwana ananena na maisha yetu, tunapoisikia sauti ile ya Bwana, tunapoisikia ile sauti ya Bwana akinena na maisha yetu, unapokuwa katika hali fulani, hali nzito katika maisha yako, unamuita Bwana, unamlilia Bwana. Na unaposikia ile sauti ya Bwana ikinena katika maisha yako na katika moyo wako, wengi wetu huwa tunachoose kuamini, si ndio? Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Most of us huwa tuna choose to believe. Huwa tunaamini, huwa tunaamini kama Ibrahimu. Na Biblia inasema ya kwamba akahesabiwa ya kwamba yeye ni mwenye haki, baba wetu wa imani. Biblia inasema hivyo, he believed baada ya kuambiwa ile ahadi. Lakini kuna hatari ambayo alifanya akiwa na miaka 86. Hapo nimesoma Biblia inatuambia kwamba akashawishiwa na mkewe, akashawishiwa na mkewe baada ya kumgoja, baada ya kuingojea ile ahadi ya Mungu, na ahadi ikakawia. Pointi nataka ushike ni ya kwamba kila wakati Mungu anapoahidi, Kila wakati Mungu anapoahidi kuna muda huwa kabla atimize ile ahadi. Jina la Bwana litukuzwe.
Hii ukitaka kufuata utafuata. Ibrahimu, Daudi alipomwagiwa mafuta kabla afanyike mtihani, kabla afanyike mfalme, kuna wakati. Kuna wakati. Jina la Bwana litukuzwe. Baada ya Israeli kuahidiwa ya kwamba, baada ya Israeli, taifa la Israeli kuambiwa kwamba Ibrahimu kuambiwa kwamba watakuwa taifa kubwa, watakuwa nchi yenye nguvu, watakuwa katika nchi ya wenyewe. Biblia inasema walienda mpaka nchi ya wenyewe after 400 years, baada ya miaka 4. Biblia inaniambia kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba kizazi chako cha nne ndicho kitakachokuja kuirithi nchi hii ambayo nimekuahidi. Jina la Bwana litukuzwe. Fourth generation. In a very simple mathematics, hesabu generation nne, generation nne zako. Kizazi cha nne ndicho kitakachokuja kuimiliki baada ya miaka 400. Baada ya ahadi, ili ile ahadi itimilike, ilichukua miaka ngapi? 400. Jina la Bwana litukuzwe. Wana wa Israeli walipotolewa Misri, wenye wanafanyanga mambo sijui ya nini, wanatuambia kwamba between Misri kwenye walitolewa na Israeli kwenye wanaishi haikuwa safari ya kwenda miaka 40. Ilikuwa ni safari ya kwenda siku kadhaa wafike, lakini walizungushwa safari ya mbali. Biblia inatueleza, Mungu anatueleza sababu zake za kufanya hivyo. Lakini baada ya kuahidiwa nchi na kukombolewa na ukombozi mkubwa kutoka kwa mikono ya Wamisri ili waifikie nchi ya ahadi na nchi ya Kanaani, ilichukua muda. Jina la Bwana litukuzwe. Kenye najaribu kusema ni ya kwamba ahadi ambazo Mungu huwa anatuahidi basi zile instant zile zinaitangwa instant miracle, ya kwamba amekuahidi leo, kesho kinatendeka. Jina la Bwana lisifiwe. Haikuangi hivyo. Wewe ambaye amekuahidi, mpendwa, asubuhi ya leo, jifundishe kumngoja Bwana, kwa sababu kuna gap ya kungoja na ahadi hiyo itimilike. Jina la Bwana litukuzwe. Ujiepushe na hatari hizi na hatari ambayo huwa inatokea kama ya Ibrahimu ya kutoingoja ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Ibrahimu alishawishiwa na mke wake akiwa na miaka 86. Na between miaka 86 na ili ahadi ya kupata Isaka aipokee ni kama tofauti ya miaka kitu kama 14, either 13 ama 14, miaka ambayo Ibrahimu aliamua kujisort out wakiwa na mke wake, waliamua kujisort out badala ya kungojea ile ahadi. Ni muda mfupi tu sana, lakini kenye kilizaliwa kilileta kina madhara makubwa sana, kenye kilizaliwa, na hiyo ndio hatari kubwa. Jina la Bwana lisifiwe. Always tuko tempted. Maana nimekuambia kwamba ahadi za Mungu, Biblia inatuambia katika Wakorintho 17 mstari wa 10 na mstari wa Wakorintho wangapi? Si 17. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 20. Biblia inasema kwamba ahadi za Mungu zote ni kweli na amina. Ahadi za Mungu zote ni kweli na amina. Kwa hivyo haijalishi zinakaa muda gani, ni kweli. Hatari inakujianga hapo kwa kungoja. Hatari inakujia hapo kwa kungoja. Maana wengi wetu tuna develop character, tuna develop hiyo kutongoja. Na katika hiyo hali ya kungoja na kutarajia Mungu atakuja lini, atatimiza ahadi aliyoahidi lini. Ni kweli alinena na ukasikia sauti ya Mungu kama Ibrahimu, na ukachoose kuamini na ukaamini. Na Biblia inasema kwamba alipoamini akahesabiwa kuwa ana haki. Jina la Bwana litukuzwe. Akahesabiwa kama saa hii vile tu ambavyo tumempokea Kristo, tulichoose kuamini. Baada ya kuamini tumehesabiwa haki katika Kristo, si kwa sababu ya matendo mema ambayo tumefanya, si kwa sababu ya mazuri ambayo tutatenda. Hatuhesabiwi haki kwa sababu sisi ni wazuri, ati kwa sababu tumetoka familia nzuri, ati kwa sababu unajua kuna watu natural ni wazuri, si ndio? Unaelewa kuna watu naturally ni wazuri, watu ambao wamezaliwa tu ni wazuri.
Lakini Mungu hatuhesabi kuwa haki kwa sababu tulizaliwa tukiwa wazuri. Anatufanya wenye haki kwa sababu ya kumwamini. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu amempeana Kristo katika maisha yetu. Sisi tunapo respond na kumpokea huyo Kristo, tunapata kuhesabiwa haki kwa sababu tumempokea yeye Kristo aliyetumwa kwetu, ahadi kwetu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapompokea tunahesabiwa haki automatically. Jina la Bwana litukuzwe. Na neno la Bwana linasema hiyo haitokani na kazi. Haitokani na kazi yetu au matendo yetu mazuri. Hiyo ni kwa njia ya imani. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa Abrahamu aliadvisiwa na Hagai na mke wake apate mtoto na Hagai. A very tempting offer. Eh? Ni offer ni tempting kabisa. Na niliwaambia wazee ni very rare, ni wazee wachache sana wanaweza avoid hii temptation. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Wengi wetu kama ni kuangukia hapo tunaweza jipata tuko nini? Tunaweza jipata tuko hey, mutigocoke hamjibu. Tunaweza jipata tumefanya nini? Tumeanguka to be sincere. Mke wako kwanza, wajana, leave alone watu wengine wowote, mke wako ndiye anayekupea hii nafasi, ndiye anayekupea hii ofa. Hii ni ngumu kukataa. Kwa hivyo unaweza judge Ibrahimu, huyu mzee wa imani, unaweza mhukumu useme ya kwamba alikosa kungojea ahadi ya Bwana, lakini ukweli ni kwamba hata wewe leo vile umeokoka na unampokea Yesu hivyo, eh? Na unasema unaenda mbinguni, si ndio? Maana nikisema hapa nani anaenda kwa shetani, hakuna mtu mwenye atainua mkono, si ndio? Ukipewa hii ofa, wengi wetu tutajipata tumefanya nini? Unaweza mjaji, lakini hivyo ndivyo. So my point is this, ya kwamba alikubali hii offer because it's a good offer, it's a tempting offer, na inaweza fanya anybody else, anybody, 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 kila mtu. Rafiki, huu ni rafiki ya Mungu, huu ni rafiki ya nani? Huu ni rafiki ya Mungu, mtu ambaye alimpokea Kristo, Mungu, mtu ambaye anaisikia sauti ya Mungu, rafiki ya Mungu. Eh? Hata Mungu akitaka kutendea watu wa Sodoma jambo, anasema kwamba sitamficha rafiki yangu jambo, sitamficha rafiki yangu. Lakini alipewa ofa ambayo ni tempting. Na mpendwa, hivi ndivyo ilivyo hata sisi tunapokuwa tunangojea ahadi za Mungu. Kuna kujaga tu ofa twingine hapo, twingine ni tuzuri sana, ni tuzuri sana, tuzuri sana. Lakini hatari ya uto tu ofa ni ya kwamba kinachozaliwa huwa kinabaki. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo ambalo nataka kuendelea kusema ni ya kwamba Mungu akipeana ahadi, hiyo nilishasema, lazima itachukua muda ili ikue fulfilled. Ina take time na ili ikue fulfilled. Sasa hatari ambayo inakuja hiyo between that time, jambo la kwanza ni ya kwamba hatari ambayo hutukia wakati Mungu anapeana ahadi na wakati Mungu atakapotimiza ile ahadi ni ya kwamba kuna kitu inaitangwa impatient, huwa inakuja hapo. Jambo la kwanza huwa tunakuwa impatient kabisa, na hii ndio ilikujia, hii ndio ilifanyika kwa Ibrahimu. Hii ndio ilifanyika kwa Ibrahimu, alikuwa impatient, na mwenye alimsukuma sana kuwa impatient, yeah? Mwenye alimsukuma sana kuwa impatient ni mke wake Ibrahimu, Sarai. Jina la Bwana litukuzwe. We often get impatient. Tunapozingojea ahadi za Mungu, ni kweli Mungu ni mwaminifu, ameahidi na anaenda kutimiza, maana alichoahidi. Wakorintho, Paulo akiandikia kanisa la Wakorintho alituambia, ameambia kanisa la Wakorintho ni ya kwamba ahadi za Mungu zote ni kweli na amina. Alichokiahidi hicho katika maisha yako ni kweli na amina, na atakitimiza. Lakini sasa sisi kama wanadamu, sisi ambao tunangojea ahadi za Mungu, sisi ambao tumepewa ahadi za Mungu kama baba yetu Ibrahimu, baba yetu wa imani, tunakuanga impatient. Jina la Bwana litukuzwe. Na hii ndio hatari ambayo tuko nayo katika maisha yetu, tunakuwa impatient. Jambo la pili ya kwamba we ought to think, tunafikirianga wakati mwingine ya kwamba time is running, yaani muda unaendelea, na wakati ni kama hiyo ahadi haitatimia, ni kama hiyo ahadi haitatimia. Na ukisoma mahali ambapo tumesoma katika Genesis 16 utapata ya kwamba Hayo ndio maneno ambayo Sarai alimshawishi mume wake nayo, ya kwamba muda umeenda. Watu hao waliahidiwa ahadi hizi muda mrefu, wamefika miaka ambayo kulingana na science haikustahili mkewe Sarai ajipatie mtoto, na kwa hivyo kwake anaona ya kwamba time is running. Jambo la kwanza amekuwa impatient. Jambo la pili ni ya kwamba ameona time is running, wakati unaenda haraka sana, na inawezekana ya kwamba hizi ahadi ambazo Mungu aliahidi ni kama hazitakuja kutimia. Na akifikiria hivyo, inatulead kwa hatari ya tatu. Jina la Bwana litukuzwe. Hatari ya tatu ni ya kwamba tunaanza kuseek plan B. We start seeking plan B. Kwa sababu tumechanganya kutongoja, impatient, tumechanganya impatient, tumechanganya na time is running. Ni kama alichokiahidi ni kama hakitatimia haraka. Alafu sasa tunaenda to plan B. Tunaona ni ya kwamba ni kweli Mungu ameahidi, lakini njia yenye ni kama njia yenye atakujia nayo ni kama ni njia hii. Tunaanza kuseek our own way ya kufulfill the promise of God in our life. Kwa sababu tumechanganya kitu inaitwa impatient, tumechanganya time is running. Tunaona ya kwamba wakati kama dunia saa hii inakimbia sana. Dunia saa hii mambo yanakimbia. Juzi tu tumekuwa Januari, saa hii tuko mwezi ikifika hapa sasa, mwaka ikifika hapa sasa ujue ni kama inafanya nini? Ni kuisha inaisha. Saa hii hata mimi kuna mtu ameanza kupiga mahesabu ya next year. Hii ameanza kuihesabia ni kama imefanya nini? Ni kama inaisha. Wakati unaenda inatulead to seek plan B. Tunaona kana kwamba njia ambayo Mungu alikuwa ameahidi atakuja nayo ni kama hasi hiyo, ni kama kuna njia zingine, ni kama kuna njia nyingine yenye atakuwa nayo atatusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa kesi ya Ibrahimu, that was the case. Hiyo ndio ilikuwa jambo ni ya kwamba aliona Mungu amekawia kupitia maneno ambayo alishawishiwa na mkewe, na akaona ya kwamba kupitia kwa huyu ndio nitapata uzao. Na ukitaka maneno ambayo anaeleza Mungu, unaona kenye anaeleza Mungu, anamweleza hivi katika Genesis 17:19, baada ya kuzaliwa Ishmaeli, Mungu anarudia. Hatari yenye inakuanga ni ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake zote, na alichokiahidi atakuja kukitimiza. Haijalishi itachukua muda gani, alichokiahidi atakuja kutimiza katika maisha yetu. Sasa hatari inakuanga ni ya kwamba tumemsaidia Mungu. Kama Ibrahimu, Ishmaeli amezaliwa, lakini ukumbuke ya kwamba Ishmaeli si mtoto. Ahadi ambazo Mungu alikuwa ameziweka, kwa sababu wao wenyewe kwa plani zao wakitaka kumsaidia Mungu kuharakisha mapenzi ya Mungu yatendeke, Ishmaeli alizaliwa na anacheka, anaanguka, amefanya ishara ya kumwabudu Mungu mbele za Mungu, kuanguka kifudifudi, amemwabudu Mungu, lakini amecheka. Anacheka kwa sababu ana doubt kenye Mungu anasema. Na Biblia inasema hivi, naye Sara, Ibrahimu akamwambia Mungu, anaendelea kuongea, anamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Ibrahimu akajaribu kuambia Mungu, wacha Ishmaeli aishi. Yaani kenye yeye mwenyewe na mkewe waliplan kikazaliwa, ambacho si cha ahadi, si kenye Mungu alikuwa ameahidi. Anaambia Mungu, wacha ikuwe hivi, wacha huyu aishi. Huyo mwingine wa ahadi ulikuwa unasema huyo wachana na yeye, wacha nani aishi? Ishmaeli. Kile ambacho tumekizaa, kile ambacho tumekipata kwa njia yetu, wacha kiishi. Lakini Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzaliwa mwana wa kiume, naye utamuita jina lake Isaka. Nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nimemzidisha. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akasema hapana. Mungu akakataa, akasema kwamba kenye mmezaa si kile mimi nilichokuwa nimepanga.
Na mpango wangu bado utatimia, maana ahadi za Mungu ni kweli na amina. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo hatari ambayo inatokeanga tunapokuwa impatient, tunapokosa kungojea, ni ya kwamba hata kama Ishmaeli atazaliwa katika maisha yetu, ahadi za Mungu zitatimilika, maana yeye ni mwaminifu. Alichokiahidi atakuja kutimiza katika maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi itachukua miaka 20, haijalishi itachukua miaka 40, alichokiahidi atakuja kukitimiza. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa hatari inakuanga ni ya kwamba tuko na kenye tuliahidiwa, lakini tulikuwa tumejizalia Maishmaeli hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Tuko na kenye Mungu alifanya nini? Alituahidi, maana yeye ni mwaminifu. Tulikosa kuwa wavumilivu, tulikosa kuwa kungoja ahadi za Mungu, alafu Ishmaeli akazaliwa katika maisha yetu. Sasa huyu Ishmaeli, Ibrahimu kwanza hata hakutamani aondoke. Hakutamani aondoke. Lakini akaambia mkewe mfukuze. Ukisoma hapo mahali tulikuwa tunasoma 16, alikuwa amemwambia aende, na alipoondoka Biblia inasema kwamba malaika wa Mungu akakutana na yeye, na alikuwa na kiu anataka kufa. Maji akatoka mahali pale na akaambiwa arudi na amtumikie Sarai vizuri. Lakini Ishmaeli hako hapo, si ndio? Ameshazaliwa. Ishmaeli ameshazaliwa. Na kilichozaliwa sasa, unajua sasa huwezi kukitoa. Nataka tureflect kwa maisha yetu sasa. Imekuwaje? Nataka tureflect sasa kwa maisha yetu. Tulikuwa tunajifundisha na Ibrahimu. Ile muda ambao tumeahidiwa, zile vitu Mungu ambazo ametuahidi katika maisha yetu. How patient tumekuwa ama tumekuwa impatient katika maisha yetu? Tumekuwaje? Tumekuwaje katika maisha yetu? Nataka unaponiangalia uanze kutafakari maisha yako. Nataka uanze kujiangalia maisha yako. Ni kweli Mungu ameahidi katika maisha yetu. Ni kweli Mungu anatuahidi na ana ahadi nyingi sana katika maisha yetu. Lakini kwa kiwango gani, to how extent ya kwamba tumekuwa impatient katika maisha yetu? To how extent ya kwamba tumejaribu kusaidia Mungu atimize ahadi ambazo ameahidi katika maisha yetu? Maana yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu mzuri. Yeye ni Mungu ambaye Biblia inasema kwamba hakawii, anakuja kwa wakati ambao aliahidi. Jina la Bwana litukuzwe. Angalia maisha yako. Yatazame maisha yako. Reflect on your life. Tazama maisha yako uangalie. Ni shida ngapi zimekuja kwa sababu ya kutomngojea Mungu? Wakati mwingi tunajipata in trouble, tunajipata tuko kwa mess, Na wakati na inaenda ya kwamba Maishmaeli wanafanya nini? Wanazaliwa. To an extent ya kwamba mpaka Ishmaeli wanazaliwa katika maisha yetu. Hatari ambayo, shida ambayo ukiangalia Middle East, shida ambayo iko mingi sana ni ya uzao wa Ibrahimu na uzao wa nani? Ni uzao wa Isaka na uzao wa nini? Wa Ishmaeli. Naongelea juu ya our modern world, dunia ya sasa yenye tunaishi. Israeli na Palestina ni mandugu ambao huwa wanafanya nini? Wanapigana kwa sababu kuna Ishmaeli alizaliwa na kuna mtoto wa ahadi ambaye alizaliwa ambaye ni Isaka. Na watu hawa kila wakati huwa wanazozana. Biblia hapa kwa Galatia inatuambia kwamba ni kama mwili na mambo ya rohoni yanang'ang'ana katika maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Kitu kizuri ni ya kwamba Mungu ni mwaminifu, huwa anatimiza ahadi zake katika maisha yetu. Hata kama tumekaa, hata kama tumemsaidia, tunaona ya kwamba tunamsaidia. Unajua huwa tunaona kana kwamba tunamsaidia, na Mungu hatakangi msaada wako. For your information, alichokiahidi yeye, yeye ni mwaminifu kukitimiza. Kenye anahitaji ni ya kwamba ukae kwa njia zake na umngoje kwa subira, maana atatimiza kenye alichoahidi katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ishmaeli anapozaliwa katika maisha yetu, mambo ambayo hayakutuku, mambo haya, mambo ya vita, mambo ambayo haya tunajipata kwa shida. Nimekwambia kwamba reflect your life.
Umejipata kwa hali ngapi ambazo mambo yaliyosababisha ni ya kwamba haukungojea ile ahadi Mungu ambayo alikuwa ameahidi katika maisha yako, ukajipata kwa hiyo mess ambayo uko ulikuwa ama uko, ukajipata kwa hiyo hali ambayo uko, kwa sababu hukungojea, hukuwa patient vizuri kungojea ahadi za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Tunote ya kwamba Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu. He was a great man and a friend of God, na ni baba yetu wa imani. Na hata kama alikuwa rafiki mkubwa na mtu mkubwa na baba wetu wa imani, mtu huyu alijipata kwa shida, alijipata ako na problem na Mungu, na jambo ambalo ni kwa sababu ya kukosa patience katika maisha yake. Jina la Bwana lisifiwe. Mpendwa, ninapomaliza neno hili usisahau, hatari kubwa sana, hatari kubwa sana ni kwa sababu hatukuwangi patient. Mimi naturally vile nimezaliwa niko very impatient na vitu mingi. Kama tunaweza ahidiana tukutane mahali saa 5 ukuje saa 6, utakuwa umenikwaza kabisa. Itabidi nijicontrol. In naturally vile nimezaliwa mimi naturally, tukiahidiana saa 5 ukuje saa 6, surely utakuwa umenikwaza. Na hiyo ni part of nini? Impatient. Niko impatient tu kabisa. Hata mtu anaweza niitia kazi yenye ninayofanya, aniambie by saa 2 ukuwe hapo, na nihakikishe by saa 2 hiyo niko hapo, yeye akuje saa 3, huwa inanikwaza. Lakini sasa kwa sababu yeye ni mdosi, itabidi tu nivumilie. Eh? Yeye ndiye amefanya naturally na niko impatient, na wengine wetu maybe tuko naturally impatient, si ndio? Lakini kwa mambo ya Mungu na ahadi za Mungu, hiyo hatuna budi ila kukuwa patient katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi, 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 haijalishi. Hata vile mimi nasema hapa ya kwamba niko impatient, akiniahidi sina budi kungoja. Nisipongoja, kitakachozaliwa kina madhara mengi kuliko kumngojea. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendo, yawezekana hata wewe umejipata kama Ibrahimu ya kwamba Mungu alikuahidi na amekawia katika maisha yako, na umeanza plani za kumsaidia, umeanza mipango, umeanza mipango. Unajua ni kaidea tu kanakuja tu kwa akili, ni kitu tu kanakuja kwa akili tu na kanaonekana ni kazuri. Wewe imagine, nimekwambia ninarudia hiyo kitu, lakini inaweza onekana tu kama ni kitu haifai, lakini ni idea tu inakuja kwa kichwa na kanaonekana kwa idea si kabaya, na unaanza kukaimplement, unaanza kukafikiria, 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 unaanza kukaimplement. At the end of the day unajipata ya kwamba umetoka katika makusudi ya kungoja, sasa uko unasaidia Mungu kwa in another way, lakini kinachozaliwa si kulingana na ahadi ya Mungu. Kinachozaliwa kimetokana na mapenzi ya mwili. Jina la Bwana litukuzwe. Nimekuambia utafakari maisha yako, ujitazame. Maybe hata haijafikia kiwango cha Ismaili kuzaliwa, maybe haijafika hapo, haijafika kiwango kile ya kwamba Ishmaeli anazaliwa. Wengine maybe tuko in a process kuanza. Mchana wa leo nataka ufikirie na utazame maisha yako, uone ya kwamba kama Bwana ahadi alizokuahidi katika maisha yako bado unamgoja ama umeanza kukata tamaa. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Hiyo Wakorintho ambao nimemalizia, Wakorintho wa pili mstari wa kwanza hadi 20, neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama unaona amekawia, Biblia inasema ya kwamba maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Jina la Bwana lisifiwe. Ahadi zake Mungu zote, si chache, zote ni kweli na amina, na ili apate kutukuzwa katika sisi. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka uinamishe kichwa chako, nataka uyatafakari maisha yako. Naamini ya kwamba Bwana hawezi tunenea, hawezi tunenea tu bure. Naamini anatuangalia. Wengine wetu yawezekana ya kwamba hatujafika hicho kiwango cha kuanza kurudi, lakini kuna tuofa tu Twingine tempting tunakuja kando na makusudi ya Mungu, kando na ahadi za Mungu. Nataka utafakari, ujitazame, jihoji moyo wako na uombe kwa kinywa chako. Fungua moyo wako, uambie ya kwamba Bwana akusaidie na akuneemishe, ya kwamba atakusaidia ya kwamba hautafanya makosa haya kwa sababu ya kutokuwa patient. Ukuwe mpatient, uanze kumsaidia Mungu. Ni kweli hizo promises, ni kweli hizo ahadi zinakaa ni nzuri, ni kweli hicho kenye kinakaa substitute ya ahadi ya Mungu kinaonekana ni kizuri, lakini hicho si makusudi ya Mungu. Kuna yale ambayo ni makusudi ya Mungu na ni yale yaliyokunenea na ukaamini na ukakubali kupokea, ukahesabiwa kuwa haki, ukawa na amani, ukawa na tumaini, ukawa na uzima, lakini umekaa umengoja. Omba ya kwamba Bwana akusaidie, omba Bwana ya kwamba akuneemishe, omba ya kwamba Bwana akuneemishe na akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakutukuza, ninakuinua kwa ajili ya maisha yangu Bwana. Wewe ndio unayezijua, wewe ndio unayenifahamu Bwana. Siku zangu na nyakati zangu zimeandikwa katika mkono wako na katika chuo chako Bwana. Nisaidie Bwana, yawezekana kuna vitu ambavyo ninakusaidia katika maisha yangu kando na makusudi na ahadi zako katika maisha yangu. Ninanyenyekea kwako Bwana nikiomba ya kwamba unisaidie na unineemishe katika jina la Yesu Kristo, na ili kila wakati Bwana nikutazame, nikutazame wewe, maana ulichoahidi utakuja kutimiza kwa wakati wake katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana kwa neema, utukuzwe Mungu wa uwezo, utukuzwe Mungu wa fadhili. Asante kwa upendo wako na neema yako katika maisha yetu Bwana. Tunakubariki na tunakuinua. May you help us. May you help us, oh God. Mahali tunaelekea kukosea, mahali tunaelekea kurudi nyuma, mahali tunaelekea Bwana kutengana na wewe Bwana, ututazame Bwana. Maybe wengine wetu tumefika kiwango cha Ishmaeli amezaliwa katika maisha yetu. Tusaidie Bwana, utupe neema, kwa sababu hatuna budi ila kuishi na Ishmaeli na ahadi zako zitakapotimia, na zingine zimetimia katika maisha yetu. Bwana tusaidie ya kwamba wenye tunadili na Maishmaeli na tuko na ahadi ya Isaka katika maisha yetu tayari amezaliwa. Bwana utusaidie kuwa katika hizo hali zote katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie, utupe neema kama vile ulikuwa mzuri kwa Ibrahimu hata baada ya kuzaliwa Ishmaeli na ukampa Isaka. Bwana tusaidie na utupe neema katika jina la Yesu Kristo. Tupe neema Bwana, tupe neema, utuongoze, ututawale na utuneemishe katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Jehova. Wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mwaminifu. We bless you, we give you the glory. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neno lako mchana wa leo. Umetuonyesha hatari ambayo iko kwa kutokuwa wavumilivu na kungojea ahadi zako zitimilike katika maisha yetu Bwana. Kwa njia moja ama nyingine Bwana, tumejipata ya kwamba tumetoka katika mapenzi na makusudi yako Bwana, na tumeenda kukusaidia. Wengine wetu ya kwamba Ishmaeli amezaliwa, wengine wetu hajazaliwa, lakini tuko in that process. Tunaomba mchana wa leo, maana umenena na mioyo yetu ya kwamba ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo, ukatuondoe katika hali hizo, na wale ambao Ishmaeli amezaliwa na ahadi zimetimilika katika maisha yao, Bwana nawaombea neema, ukawasaidie neema, ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo, ukawaongoze, ukae pamoja nao. Wengine ambao hatujafikia kiwango hicho cha Ishmaeli, Bwana pia nao ukawasaidie, ukawaondoe katika njia hizo Bwana, ukawasaidie kukumbuka ya kwamba ahadi zako ni kweli na amina katika maisha yetu Bwana. Ni kweli unatupenda Bwana, maana hata baada ya Ishmaeli kuzaliwa ahadi yako ilitimilika kwa Ibrahimu, lakini madhara ni ya kwamba hata dunia ya sasa inaathirika kwa ajili ya mzozo wa Ishmaeli na mtoto wa ahadi aliyezaliwa. Bwana tusaidie, tuneemishe, tuongoze, tufungue macho yetu, tupe uvumilivu katika maisha yetu, na ili kila wakati tungoje ahadi zako na tungoje malio mapenzi yako. Bwana wa neema, Mungu wa uzima, Mungu wa tumaini, wewe uliyemtuma mwanao Yesu Kristo na ili akuje afe kwa ajili ya maisha yetu, twaomba ufufue matumaini katika maisha yetu, twaomba ufufue kukungoja katika maisha yetu, uvumilivu ndani mwetu Bwana, kuzitazamia ahadi zako kama vile neno lako linavyosema ya kwamba wazee wa imani ya kwamba walizitazama ahadi zako, ya kwamba mwenye kujenga na Wewe Bwana, na wakatamani mji huo kuliko makao ya hapa, wakasema ya kwamba ni heri mateso ya saa hii ikilinganishwa na utukufu utakaofunuliwa kwetu. Bwana, tunaombea mioyo yetu Bwana. We pray for our heart, God, that you will help us, O God, in our daily walk, ya kwamba Bwana tutaitazama ahadi yako, tutaitazama ahadi yako, maana wewe mwenye kuahidi na kutimiza ni mwaminifu, utakuja kutimiza. Tunaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana katika jina la Yesu. Amen. Jina la Bwana litukuzwe.
Delila alimbembeleza Samsoni ili apate kujua siri ya nguvu zake. Alimbembeleza, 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 alimbembeleza Samsoni mara tatu, ila Samsoni hakumwambia siri yake, na Delila alizidi kumbembeleza Samsoni, kama kweli wewe unanipenda, tafadhali niambie siri ya nguvu zako. Maneno ya Delila yakamchoma roho, maneno ya Delila yakamchoma roho. Samsoni alipozidiwa na Delila, aliamua kutoboa siri ya nguvu zake. Samsoni alipozidiwa na